Nĩ warĩkire kana nĩ waheirwo interim?
Ndihetwo nditakĩrĩhĩte ithe to nginya ũkĩrĩhe.
Eh. Hebu mama kidogo.
Wacha ufala bana, hizi ni ufala gani unadu?
Ah, we.
Wacha ufala nini hizi unadu eh? Wacha ufala. Sasa unataka kuchoma gari nini? Hadi simu yangu haingii. Nini Sparky? Wacha bana. Hizi nini? Hizi nini bana? Wacha ufala. Wacha bana. Wacha shida hapa. Nini hizi unadu? Wacha bana. Wacha, unajua vile nimekulocate. Wacha. Wacha bana. Hizi nini unadu?
You see? You see? Nijaribu kuambia watu hiyo ilikuwa uongo. Mimi nilikuwa tu najua kwa roho yangu kuwa Sparky hawezi choma hiyo gari. Haiwezi. Ilikuwa clout chasing. Wacha nikwambie. Unajua Sparky kitu alielewa, anajua Wakenya wanaongozangwa na emotions. Kwa hivyo akajua atatrigger hizo emotions, anajua penye ataguza hizo emotions. Kama sasa kwa hiyo live yake ilikuwa na watu 30,000. Walikuwa idle wanagojea achome gari. Wacha nikuulize. Mtu wa kujinyonga anasemanga anaenda kujinyonga? Mtu wa kukunywa sumu anasemanga anaenda kukunywa sumu? Hapana, mnapatanga ashafanya. Sasa kila alifanya, alinotice nyinyi mnapenda sana udaku na mnapenda sana mahali penye mnataka kuongozwa na emotions, na anajua Wakenya wanaongozangwa na emotion, na alijua atacheza na hizo emotion, akawadanganya mnataka. Unafikiri msee aliokota pesa ngapi kwa hiyo live? Kitu kingine jua alikuwa na market Kasoko. Kwa unasikia ati ule jamaa Kasoko alipiga hiyo simu. Kwa nini? Kitu kingine, kwa nini watu walikuwa interested sana na hii gari? Kwa sababu gani? Yeye hakuwa anachoma. Kitu kingine, kwa nini hakuwasha before akuja kuingia live? Mbona hakuwasha before akuja kwa live? Kitu kingine ukiangalia hizo mavitu umeweka, unaona zile mamajani za mama ndizi na mamajani za mahindi tunaitanga aje na Kikuyu mafefe. Inaonekana ndizo alikuwa ameweka ndani. Hizo makuni alikuwa anasema hakuwa ameweka. Kitu kingine, mtu wa kuchoma gari, mbona hakuwa amewasha before? Mbona aligojea tu saa zile watu wameanza, akagojea watu wapige masimu, akagojea watu wasipige masimu, cause ilikuwa time ya ku divert attention ya wasee, ilikuwa kwa clout chase. Kwanza kuharibu sana, nasikia hata nduru za kuaminika ni kukua wife hakuna kupotea, amepotea. Wife bado ako kwa keja, bado wanaishi pamoja na bibi yake, na ni kupanga walipanga, wakajua cause Wakenya wanaongozana na emotions, ajifanya wamekosana na bibi yake, wapigiane simu, wakosane, wakoleshane, wakeleshane, kwa sababu bibi alikuwa anataka followers, bibi alikuwa anataka views, bibi alikuwa anataka ile biashara yake sijui ya kuuza maspares ipate customer. Kwa hivyo akajua the best way ya kupata hizo vitu zote ni kuja kuambia Wakenya tumekosana. Kama saa hii nikizataka kuanza kutrend, nitaanza obvious kuongelesha demu yangu fala, kwanza ku clout chase na mtu nianze sijui hiyo kurudishana back and forth, hiyo ndio inatumanga watu wengi wa trend. Na ndio maana huku TikTok unaishi kuona watu wanakosananga saa yote, ama unapataka kuna watu sijui ni wagani, sitaki kusema ni wagani, lakini mnawajua wenye wanashinda wakileta chai. Inakuanga ni ile anamtusi huyu anatusiwa, anamtusi huyu anamtusi. Kwa sababu gani? Sasa yenye nyinyi mmekuja mmekimbia huku kusikia mushene, mnakimbia kule kuchukua hiyo part ya mushene, mnawaletea views na mnawaletea likes na mnawaletea comments na mnawaletea followers. Kwa hivyo hiyo ndio walikuwa anataka. Na kitu kingine ujue Sparky asha notice, anataka hiyo attention yenu, na hiyo attention yenu ataipata aje? Through kuambia kitu yenye mnapenda kusikia. 'Cause kama ni ukweli alikuwa anataka kuchoma hiyo gari, angechomea kwake nyumbani. Aya, kitu kingine, kama alikuwa anataka kuchoma hiyo gari, angechoma before aingie live. Kwa nini aligojea kwanza aingie live ndio akuje kuwatishia atachoma? Kitu kingine ukiangalia hadi hizo simu zote alikuwa anapigiwa, kuna mtu alikuwa anamwagilia sijui ni maji ama alikuwa anamwagilia nini pale nyuma. Kwa nini huyo hakuwasha? Huyo akiongea na watu kwa video call. Kwa zilikuwa part ya script. Na ni script ilikuwa imeandikwa. Hata huyo manager wake akikuja kukimbia kimbia hapo dakika ya 90, walikuwa wanajua venye wamepanga. Kwa kama ni ukweli angechoma before huyo manager afike. Lakini lazima kwanza akigojea manager afike ndio wavurugane vurugane, wazime live, ndio mkimuuliza atasema mimi tulivurugana na manager mara mwisho nilala police station, sikuweza kuchoma gari. Kwa hivyo Wakenya, mchanuke.